Sema mimi siowi.
Mbona mimi nilichaguliwa na babu yako? Nilichaguliwa na babu yako.
Sasa
Na mpaka baba yako nimeishi naye mpaka anaingia kaburini.
sitaki mimi kuozeshwa mwanamke ambaye sijaridhia.
Wewe! Pumbavu wewe. Eh? Unataka kufanya nini? Unataka kusema nini? Lazima muoe. Mimi nishatangaza kijiji kizima kama mwanangu unataka kuoa.
Mama. Yaani wewe unaweza kunipiga mimi? Yaani unanipiga mimi kwa ajili ya huyo mwanamke wako?
Nakwambiaje? Nakwambiaje unamuoa?
Eh?
Mwanamke ana madili, mwanamke ana swali.
Siwezi nikaoa mwanamke mweusi.
Eh?
Ana swali, mwanamke mweusi, mwanamke akienda kama anarudi, uniambia ni mwa mimi, nitampeleka wapi?
Anavaa msichana unayemtaka wewe. Ana wewe msichana gani?
Mimi na msichana wangu ambaye ni mzuri, mimi ni mweupe kwanza, sawa?
Pumbavu. Unaniambia nini wewe?
Sasa mama, kupigana ni mhusiana nini? Mimi nishakwambia sihitaji kumwoa mwanamke ambaye unamtaka wewe.
Nakwambia toka hapa, toka hapa. Toka hapa nakwambia. Ni mimi nitakayemchagua atakuwa mwanamke.
Unanipiga kwa ajili ya huyo mwanamke wako? Nasemaje? Unanipiga kwa ajili ya huyo mwanamke wako?
Ndio. Kwa nini?
Mwanamke haeleweki, mwanamke mweusi kama lami, akienda kama anarudi, kwa nini ulazimishe mwanamke huyo?
Na kama mimi nimekuzaa, nimekuweka tumboni miezi 9 nimekuzaa, lazima muoe mwanamke. Lazima muoe mwanamke aliyekuwa na madili ambaye anajua kuswali. Unaona kisoswadu mwanamke gani anavaa dera na chupi peke yake? Pumbavu wewe. Nimechaguliwa na babu yako na nimeolewa na baba yako mpaka naingia kaburini ninaye. Kwa nini wewe hutaki nikuchagulie mwanamke?
Sitaki.
Toka pumbavu.
Naenda na sije hapa.
Nenda.
Ukiona huu mguu umekanyaga hapa, mimi sio Sanji.
Nakwambia nenda, sikutaki.
Naenda.
Sina haja na wewe.
Naenda ndio.
Kwanza na mwanangu mkubwa.
Nasemaje? Mimi naenda mama.
Nenda.
Vyovyote utakavyofanya sawa.
Sina haja na wewe nakwambia, na utaona. Kama nakwambia utaona. Kama mimi ni mama yako nimekuzaa utaona. Pumbavu. La! Utaniona.
Mambo gani haya? Hii dunia mambo leo, sio dunia ya kuchaguliana wanawake.
Pumbavu.
Dunia ya kuchaguliana wanawake ni huko.
Sio na kitu gani? Kama ni wakati bwana usitembee na mikono, wala tembea na miguu kama unasema unaenda na wakati.
Sawa, mimi naenda.
Mimi namchagulia mchumba aliyekuwa na madili, anaswali sala tano, anakataa. Sasa nimuone kama huyo mwanamke ataishi naye. Pumbavu mkubwa. Kitu gani wewe usiosikia la mkuu wewe? Pumbavu.
Dunia njia, dunia njia, dunia njia, dunia njia. Matajiri wanakwenda resi, masikini wanakwenda resi, watu wa dini wanakwenda resi. Dunia njia, dunia njia, dunia njia.
Mzigo wa mara kwanza umekata. Huu mzigo mpya, na sasa mizigo kuingia ni vigumu sana nchini. Kwa hiyo wadogo zangu, tufanyeni biashara, tuacheni ujinga. Sawa? Sawa? Sawa. Nakupeni mzigo huu. Usiniambie tena mzigo una losi. Sawa. Sawa? Sawa. Shika. Twende.
Kiukweli inaenda vizuri na nimekubali na mmefanya kazi vizuri. Mwajabu katika upande wa sekta hizi za pombe uko vizuri. Kwanza wateja wote wakija hapa na kufurahia wewe. Ila tatizo ni kitu kimoja tu, shoga yako, yani yuko slow sana katika upande wa kazi.
Bosi, hata mimi naona hiyo.
Yuko slow slow tu kidogo, lakini kuna vitu marekebisho kidogo. Sasa nafikiri jana wateja jana juzi wamesema yule mwingine anapiga kazi kweli, anapiga kazi fresh kabisa. Wewe ni mwatoa mbali na kazi wanafanya fresh. Au sio bwana? Ila wewe huyu shoga kama anajitahidi kidogo. Mimi ndio kwa siuzi madumu, nauza za madumu sasa hivi karibu 10 20 kwa sababu yenu nyinyi. Na kazi mnaiweza kupiga. Unajua sisi biashara zetu madawa nini hapo tunachanganya changanya vitu kibao ili biashara ipate kwenda. Lakini na imani mambo yanaenda vizuri na mimi nitalipa vizuri.
Kamanda. Kamanda.
Oyo. Kitu. Fresh. Fresh. Fresh bwana, nakuja dakika 0 sawa. Bwana kuna nini?
Shoga, nikwambie, nimepata bosi mzuri huyu.
Niambie.
Bosi yupo pisi kama mimi. Na shoga, tangu nilivyokuja mimi hapa biashara inatoka. Unajua inatoka. Napiga ubanda shoga, napiga ubanda.
Oya, sema nini? Wewe nisubiri hapa hapa dakika 0.
We acha tu.
Na ndio maana nakwambiaje yule anakupenda wewe.
Teja kule nenda kahudumie.
Poa vipi? Mambo anasemaje? Au sio? Oya. Hizo. Msikilize.
Sio hivyo bwana.
Ah, tulia kwanza. Nige mnazi kwanza niongezee. Bado kama nikimaliza nitamwambia, au sio mama?
Sikate hapo.
Acha hiyo ya watu.
Mtulia mamu bwana.
Wote nimemwokota pale kaikamu.
Cheki mamu. Sio hivyo yani ujue.
Unataka kuniharibia wewe.
Cheki hii. Mimi sikatalii hivyo juu. Sina saa.
Wewe mimi mwenyewe kwanza mimi mwenyewe sielewi ujue.
Yeye mwenyewe juu. Cheki.
Bana.
Yes brother.
Yule jamaa unamjua?
Sifahamu.
Na yule demja
Ah, namjua. Namjua yule demu.
unamfahamu vipi?
Da, yule kiwembe mwanangu hapo. Sababu yule demu kwa siku mwanangu anaweza akatembea na wanaume hata 20. Vipi kwani? Ila nakumbuka kuna siku
Sikiliza ngombe kitu kimoja. Hapa na shilingi 2000 tu zosalia mfukoni. Kama tunaruka kijoti turuke.
Kijoto tunaruka hapa hapa.
Hapa?
Si unajua kuna biashara za watu, nipo kwenye biashara za
Kuondoka ndio.
Sasa papa tutaruka wapi rafiki yangu hapa?
watu hapa. Mimi hapa nipo kwenye biashara za watu. Siwezi niende nikaruke kijoto sehemu nyingine kati hapa mimi ndo kuna biashara.
Sasa hapa tutaruka wapi hapa? Hapa tutaruka wapi unapojua?
Naruka kama hutaki wewe jikatae.
Oa wewe boy, sikiza ngombe kitu kimoja. Hawa kama vipi washaizingua tayari, kama vipi wachane nao kama.
Jikataeni.
Tunaondoka ndio. Tunaondoka.
Mimi nimekuona bonge la
Oa baba.
Oya.
Sikiliza baba. Choo yupo.
Ah? Bwana
Choo yupo.
Uona shilingi ngapi naona shilingi ngapi?
Hapa kuna 2000 tu. 2000.
Hata mimi na 2000.
Mmezungumza nini na wale?
Ni Arusha wale.
Sikiliza ngombe kitu kimoja.
Wale wapo kazini hapa tumekuja kuwafuata wakapige kazi.
Mimi niko vizuri kivyovyote, tunaenda tunaishi safi tu wewe.
Kweli?
Lakini sisi tuna 2000 sasa.
Ah, wewe una 2000.
Sisi tuna 2000 yote, yani hiyo hiyo.
Wewe na una shilingi ngapi?
Wote 2000 na maana 4000.
2000, 4000. Fresh siache hela.
Safi.
Eh.
Wote si wawili.
Wote.
Tunafika huko tena miaisho.
Na wamalizia shida zanu yote, niko tayari.
Tunaruka, tunaruka.
Ah, kama unataka kuruka kitu gani tuondokeni.
Oya wewe, hamna kuchelewa tena, twende.
Kama kijoto tunaruka
Eh?
Oya
poa fresh.
Twendeni tukaishi babu.
wewe nini sasa?
Ah.
Twenzetu.
Sawa, unajua nini? Yule pale mimi ni mke wangu.
mke wako? Ah!
Mimi naishi kijiji jirani.
Mwanangu yule mke wako?
Yeah. Na nakumbuka siku ambayo mama yake alikuja kumwagia kwangu. Ilikuwa kama
Baba bwana, nashukuru, ila alikuwa namuomba mkeo niende naye nyumbani kidogo akanisaidie pale kupalilia palilia, manake hii mikono inanisumbua kweli. Si unaona hivi? Yaani mpaka sasa yani inaniuma, unaona ilivyochechama hii?
Ndio.
Yaani inaniuma balaa, hata usingizi siupati.
Kulima. Sawa, kwa muda siku ngapi mama?
Wiki moja tu mwanangu anarudi.
Moja. Kwa nini mama isingekuwa hata siku mbili? Maana mimi mwenyewe nilikuwa na dharura ujue. Sabrina. Sasa mama anaongea huko ndani huko inakuwaje? Sikia, mama hapa anataka kuondoka. Kwa hiyo sasa anakuhitaji ukamsaidie kulima. Na anahitaji ndani ya wiki moja. Sasa kwenye hiyo wiki moja mimi mwenyewe hapa nimemwambia siku mbili ujue. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka nitoke.
Kama ni siku mbili mume wangu hamna haja ya kwenda.
Unajua mtu mzima akiongea jambo anamaanisha.
Sawa Sabrina. Unajua mi pia ni mume, sawa, na mamlaka ya kusikilizwa.
Sijaja kuwagombanisha wanangu. Mazali nimekula, nimeshiba, tumecheza kwa furaha. Nilikuwa na shida yangu, nilikuwa namuomba huyu bibie. Imeshindikana, basi babangu, mimi ngoja niende.
Mama, atake asitake mimi naenda.
Inapaswa nisikilizwe na haki. Kwa sio kila kitu mtu mzima akishaongea ndo basi. Sabrina.
Mume wangu, utake usitake mimi naenda.
Unaweza ukaenda naye. Ila tu wewe nakumbuka kurudi mapema.
Akimaliza tu atarudi.
Mama, mimi naenda. Twende.
Akimaliza tu tunarudi.
Sabrina. We Sabrina. Ya, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hii ni wiki ya pili sasa. Na kuna mambo ambayo anayafanya.
Labda nani? Eh? Oya vipi? Oya wewe nani sasa? Mbona ingia vitu ambavyo havikujui?
Sikujui.
Sabrina.
Sikiliza bwana.
Sikujui.
Hakujui bwana vipi? Eh?
Sikujui.
Sabrina.
Sikiliza wewe, tembea basi wewe boya.
Sikujui.
Eh?
Sabrina unijui mimi?
Sikujui.
Nakuuliza wewe vipi, mbona ingia vitu ambavyo havikuhusu?
Sikujui.
Eh?
Sabrina.
Sikujui. Wewe
Ondoke leo basi
Nisikize
nani kwani?
sawa.
kaka, usingilie mambo ambayo yakuhusu.
Sikiliza, mimi naenda naingilia mambo ambayo muhusu, wewe ndio unaingia vitu ambavyo vikuhusu. Sasa kutambui, ondoka basi sasa. Eh? Wao acha mambo ya sikiliza, acha mambo ya ubisho basi.
Wewe nani?
Oya.
Vipi wewe?
Oya.
Vipi? Oya, vipi? Oya, nini? Nini? Subiri kwanza.
Oya, njoo, oya, vipi nikuuliza wewe?
Vipi? Oya, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Oya, wewe jua.
Oya, tunazingwana. Tunazingwana.
Kumbe
Huyu demu kila siku si mnamtumia nyinyi? Huyu demu kila siku mimi nakupenda mnamtumia.
eh. Eh.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa nini iwe hivi?
Iwe vipi?
Kwa nini iwe hivi?
Wewe una
Mume nani? Nani?
wewe kumbe mwizi. Wewe mwizi.
Mwizi nani?
Wewe mwizi.
Oya, mwizi nani? Oya. Oya. Ngoja kwanza. Oya.
Oya, kumbe nani?
Sikilizeni. Una mumi.
Kumbe nani? Nakupiga kichwa. Nakupiga kichwa unajua.
Umamia wapi? Eh?
Nakupiga kichwa.
Nini?
Kumbe nani?
Ah, mademu kiasi mnatumia kwa ajili yangu mimi.
Nakupiga kichwa. Kumbe wewe nani?
Tulia. Sabrina.
Kumbe nani?
Sabrina. Oya, tunazinguana. Tunazinguana vipi? Mbona tunazinguana?
Mwizi jamani. Mwacha yangu subiri. Wewe nani?
Ah, mimi sio mwizi jamani.
Nini sele? Tulia. Tulia, tulia, tulia.
Sabini. Piga vichwa, nakupiga vichwa. Nakupiga vichwa, nakupiga vichwa, nakupiga. Wewe na wewe mwizi.
Samahani basi.
Sele.
Nakupiga vichwa.
Tulia, nani mwizi?
Si huyu.
Nani mwizi?
Si huyu.
Nani mwizi?
Huyu.
Jamani, mimi sio mwizi jamani.
Wewe. Ngoja wewe.
Wewe, Sabrina. Sabrina. Sabrina.
Eh.
Sabrina. Mtumie nini?
Nani?
Si wangu mimi au? Si mnamtumia nini? Kupitia mimi.
Eh.
Ni mke wangu wewe Sabina wewe. Mimi mwizi mimi.
Mkao. Mkao.
Kwa umeoa kabisa mke wako.
Mkao.
Eh?
Oya wewe. Tulia. Wewe mume nani?
Oya, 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 vipi sasa mmeenda? Mwanetu bebe bwana. Mbona kama hivyo?
Waoga washikaji waoga.
Sio waoga, lazima tujiame. Chiane sio nchi yetu.
Waoga wanangu nyinyi. Sema nini?
Sasa chiane sio nchi yetu.
Ila nini fresh? Fresh.
Sio kali.
Kama kawa.
Mzigo kwanza unayo.
Kama kawa.
Mzigo unayo.
Kama kawa wanangu.
Bwana kwa chuma kimoja
Ila wanangu nini? Ulikotoka wanangu. Sio kabisa.
Sasa sikiliza. Chiane na amani.
Pressure kwanza. Tulia kwanza. Unakuja ovyo maskani eh.
Oya, sikilizeni. Uje balaa limetokea mimi kwenye nyumbani kwangu mleta balaa mimi sija mahindi au sio bana? Na sija mahindi hapo ndio kwa nchi mia.
Alafu sikiliza.
Ondokeni, sikiliza.
Wewe ndio father house hapa. Hivi unajua anavyotumika huyu?
Sawa ndio. Tulia kitu gani?
Sawa.
Mbona hivyo nini?
Sikilizeni, inatakiwa hii hali ifike mwisho na mwisho wake ni hivi leo.
Vinginevyo sheria itafuata mkondo wake.
Mkondo wa nini? Ndo maji bahari au polini?
Na wewe mwenyewe sehemu tunaondoka na wewe kutoa maelezo zaidi.
Mnipeleke wapi?
Na hii biashara ya haramu isiendelee tena.
Hata maisha yangu wewe kesi sina
Na yeyote atakayekamatwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kutoa maelezo zaidi.
Nalipa faini.
Kifungu chake kina zamana. Mbona mbishi wewe?
Afande Umeme, Afande Belwa, kamata hiyo.
Naam. Huyo huyo afande. Huyo huyo. Huyo ndo mwenyewe huyo.
Tuyamalize
Hebu twende twende.
Tuongee tuyamalize bro.
Afande Bro. Hebu bro. Wewe.
Tuongee tuyamalize
Poa, vipi mwana? Mazingira vipi? Kama kawaida. Kama kawaida. Poa. Fresh. Maliza mwana. Usafi huo kamili au vipi?
Kawaida.
Basi poa, tutafanya kwa fresh na kujulisha. Au vipi?
Ama kweli nyumba mwanamke kumepoza. Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Haya baba.
Karibuni.
Haya.
Shikamoo.
Maraba za siku.
Salama wazima huko mpotoka?
Ah, namshukuru Mungu. Haya. Nimemrudisha mkeo mwanangu.
Unaenda wapi? Sabrina. Mama, naomba muishie hapo hapo. Sawa. Simhitaji mwanao.
Kwani baba sio tuliongea tumeyamaliza jamani. Mimi nimesema sitaki ugomvi, sitaki matatizo. Eh? Tumeongea babangu hapa tumeyamaliza. Na we mwenyewe uko radhi ukaturuhusu. Haya, kilichoharibu mchuzi.
Okay na Msikize mama. Huyu si mwanamke. Sawa. Sabrina, mimi sikuhitaji katika maisha yangu ya ndoa. Mimi bado nataka kutimiza ndoto zangu za maisha. Sawa. Wazazi wangu wananitegemea. Umeelewa eh? Kwa kama wazazi wangu wananitegemea, huyu mwanamke tena anaweza kaniua muda wote. Huyu Sabrina ni nyoka. Sabrina, mama. Mama, kama ulikuwa hujui, kama mimi najua. Sasa inatakiwa ujue kama mimi tayari nishajua na wewe ujue. Sabrina nimemkuta ubanda. Sawa. Kwa siku anatembea na wanaume zaidi ya 20. Ndio makubaliano yetu mimi na wewe mama. Hapo hapo Sabrina ananitia mimi mwizi.
Baba, haya maneno unaongea kweli?
Nusura ni uwawe. Leo hii Sabrina anakuja kwangu. Nenda ukaendelee na kilimo chako. Nenda. Si ulikuwa unamsaidia mama kilimo. Nenda ukaendelee na kilimo. Mimi sikuhitaji tena Sabrina.
Sabrina, wewe si unaniambia kila siku unaenda kwa rafiki yako, unaenda mama, naenda kwa shoga yangu, unaenda kwa shoga yangu, kumbe ulikuwa unaenda ubanda mwanangu.
Ubanda akiwa amebananishwa na wanaume zaidi ya wawili.
Naomba unisamehe mume wangu, nimekosea, naomba unisamehe.
Yaani Sabrina, nimepata stori zako, unatembea na wanaume zaidi ya 20.
Mama, nimekosea mume wangu, nisamehe.
Umekosea Sabrina, wewe unaniitia mwizi.
Naomba
Yaani haramu unaiweka kuwa halali.
mume wangu basi.
Halali unaikataa.
Nisamehe mume wangu, nimekosea, naomba unisamehe.
Aha. Unisamee. Vipi kuhusu mimi ningeuawa pale? Nisingekimbia? Sabrina.
Mume wangu nimekosa, naomba unisamehe. Sirudi tena mume wangu.
Mama, mwanao ni nyoka.
Mama, niombe msamaha kwa mume wangu.
Kwa vitu ambavyo umenifanyia mwanao, mimi leo nisingekuwa hai.
Naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe.
Kanitia mimi mwizi, mimi mwizi. Yaani lile tukio mimi sitolisahau mpaka kufa.
Mama, niombe msamaha, sirudi kwa mume wangu.
Sabrina, naomba uniache.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi sikuwezi. Sabrina, kwa siku wanaume 20 vipi mimi mmoja? Mimi nitakuwezea wapi Sabrina?
Nisamehe mume wangu, sirudi. Mume wangu, naomba unisamehe mama.
Kwanza mimi yani hata mpaka hata nguvu zenyewe sina, haki ya Mungu na mtume.
Sabrina, nisikize.
Mwanangu, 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 nikusamehe.
Mama, nimekosa, naombeni mnisamehe. Mama wangu nimekosa, mume wangu. Nimekosa mama, niombe msamaha kwa mume wangu.
Mwanangu, nikusamehe matatizo uliyoyafanya mama.
Nisamehe mama.
Mambo uliyoyafanya mwanangu bado nikusamehe.
Niombe msamaha kwa mume wangu.
Jamani mimi mwenyewe hata nilikuwa sijui jamani, mpaka nimechoka.
Mume wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Sirudi tena.
Sabrina, usinishike. Usinishike Sabrina. Naomba uondoke.
Sirudi tena mume wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Sasa nakusamehe vipi? Ikiwa Sabrina wewe kwa siku wanaume zaidi ya 20 unatembea nao. Je, vipi mimi mmoja nitakumudu vipi?
Sirudi tena, naomba unisamehe.
Nitakuwezaje mimi? Naomba uniache. Kaa ukijua kwamba kwenye maisha ya ndoa, sawa, kuna kuolewa na kuachwa.
Mama.
Kuna kuolewa na kuachwa.
Mama.
Kwa hiyo mimi leo nimemwacha
Naomba
Wewe.
mwanao.
rudi tena, naomba unisamehe.
Bado na maumivu ya kipigo nilichopigwa kule kwa ajili yako. Naomba uende.
Nikupe talaka yako uende. Niache Sabrina.
Mume wangu.
Haya mwanangu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Sasa sikiliza.
Usifanye hivyo mume wangu, usifanye hivyo.
Niache Sabrina, toka niache.
Usifanye hivyo.
Shika, shika
Kanyage.
Wangu naomba msamaha, mimi nimekosa.
Hapa mi kwangu usikanyage kabisa yani. Kwa mjomba wako, uende kwa mjomba wako.
Mama.
Kwangu sikutaki. Basi.
Mungu nimekosa, nisamehe, nisamehe. Nimekosa mama. Mama.
Shika, simama juu Sabrina.
Mimi naenda kwa shoga yangu, naenda kwa shoga yangu. Shoga yenyewe ndo ubanda. Anaenda ananzalilisha, natukanwa, mimi nasemwa mie. Kwanza hata siamini haki ya Mungu huyu mtoto. Siongei.
Katika maisha ya ndoa kuna kuoa na kuachwa, sawa?
Mungu naomba unisamehe.
Kuolewa na kuachwa.
Sasa naenda wapi mume wangu mimi? Naenda wapi mume wangu?
Ubanda, sikiliza, nenda ubanda ukadange vizuri.
Naomba unisamehe mume wangu, nimekosa.
Naomba uniache.
Nisamehe mimi.
Sabrina, naomba uondoke. Unauliza utaenda wapi?
Nisamehe. Mume wangu nisamehe.
Nenda ukadange ubanda vizuri. Nenda ubanda ukadange. Mimi sikuhitaji. Nenda Sabrina. Sabrina, unaniumiza mimi. Mimi Sabrina, naomba uende.
Mume wangu nisamehe, sirudi. Nisamehe, sirudi mume wangu.
Naomba uondoke. Naomba uniache Sabrina.
Nisamehe, sirudi.
Vipi mama? Mbona hapo? Eh? Ah, vipi kule huku unakaa na kule unakaa? Kule vipi? Basi mimi naelekea kijijini, kama mnaenda twendeni.
Nadhani sasa tumefikia hatua ya mwisho ya kutoa majibu.
Sawa dokta.
Sasa kwa kawaida inatakiwa nirudie yale ya mwanzo niliyozungumza, kwa sababu kuna ushauri na saa kabla ya kupima na baada ya kupima. Sasa imefikia hatua sasa ya kutoa majibu yenu, kwa sababu lengo kubwa muwe kitu kimoja, ambapo mkuja na mashahidi wenu hao.
Kuhakiki kama wako vipi kiafya ili ndoa iweze kuchukua nafasi yake. Sasa labda nipo kwa nyewe wahusika niwaulize, mkiwa na nyinyi mashahidi pamoja hapa. Majibu yanapokuwa mazuri yanakuwa kuna shida.
Ndio.
Unanipata?
Sawa sawa.
Lakini yanapokuwa mabaya, hususan upande mmoja mbaya, kunakuwa kidogo na changamoto. Je, mpo tayari kupokea majibu?
Tupo tayari.
Mpo tayari? Mashahidi mpo? Sabrina na Ibrahim. Najua wazee nyinyi hamna shida, nyinyi kwa sababu mmekuja kwa ajili ya uangalizi wa hapa. Sasa endapo majibu yatakuwa mabaya mmoja wenu, mtachukuliana vipi? Kwa sababu lengo moja kitu kimoja.
Tamchukulia tu kama vile kawaida, nitamsaidia kwa mambo mengine, sitamtenga, sitamnyanyapaa.
Ndio. Njia ziko nyingi maanake za.
Njia za kuishi zipo nyingi, sio mpaka tendo la ndoa. Tutasaidiana kwa vitu vingine, dokta.
Ndio.
Sawa, sitamnyanyapaa mke wangu, nampenda.
Ndio.
Sipomsaidia kwa mapenzi, nitamsaidia kwa vitu vingine, ushauri.
Sasa je, dada unasemaje na wewe? Maana nataka kila mtu awe huru ili niweze kutoa majibu.
Niko tayari kuyasikia majibu atakayotoka.
Uko tayari? Yakiwa mabaya au mazuri
Nitapokea.
utapokea. Sawa sawa. Sasa natoa majibu. Vipimo hapa inaonyesha kwamba kaka upo vizuri.
Asante sana.
Majibu ya Ibrahimu yako vizuri.
Asante sana.
Yako vizuri, ila baada ya miezi mitatu ucheki tena. Ingaje mwanzo umesema hamna mahusiano, lakini ili kujiridhisha, inabidi baada ya miezi mitatu ucheki tena mara pili. Kituo chochote kile ambacho kinatoa huduma kama hii ya kupima VVU. Niko kwa Sabrina sasa. Sabrina, majibu yako, yaani vipimo hapo inaonyesha kwamba inaonyesha kipimo umeathirika, una VVU, virusi vya ukimwi. Ameathirika na HIV. Virusi HIV. Hivyo basi, najua ni kwako ni kitu kigeni, lakini pia kwanza sio kitu kigeni, kwamba kwanza ni jasiri. Tendo la kuja hapa kupima, mimi nakusema wewe ni jasiri. Ni jasiri ambapo watu wengine wanashindwa kuthubutu, lakini wewe umethubutu na umeweza. Kwanza nakupa hongera juu ya hilo. Nakupa hongera sio hilo tu kuthubutu, kwamba umeitambua afya yako mapema. Zipo taratibu ambazo zinakuwezesha wewe uzifuate ili uweze kurefusha maisha, ili uishi kama wengine. Si umeelewa dadangu? Siwezi kukupa pole kwa sababu nakupa hongera kwa sababu umethubutu kuitambua afya yako. Kwa hiyo taratibu iliyokuwepo hapa, utaenda, nitakupa fomu ya kwenda kituo kikubwa kwa ajili ya zoezi la kupima CD4 na kuanza utaratibu mwingine. Umenipata dadangu? Usiwe na hofu. Kwa hiyo nakupa hongera kwanza ya kuthubutu kuijua afya yako. Hivyo basi, kuna hatua muhimu hata nikwambie Sabrina, jitahidi kwa sababu maradhi yapo kwa binadamu na njia ziko nyingi za kupata maambukizi kama nilivyokueleza awali. Hivi vitu vipo, magonjwa kwa binadamu lazima yawepo. Kwa sababu njia ziko nyingi. Unaweza ukaepuka hii lakini ukapata kwa namna nyingine.
Kweli.
Unaweza kuepuka kwa kuongezewa damu, kwa kuuguza.
Kweli.
Inawezekana huna elimu ya kutosha juu ya kuwauguza wagonjwa walioathirika na ni wazazi wetu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo usichukulie kwamba labda umepata hivi basi imekuwa jambo geni sana. Hapana, hivyo vitu vinatokea, ila cha msingi tu ujasiri wako huo utaweza kukusaidia kuishi kama mtu mwingine, na unaweza kufanya kazi.
Kweli.
Sio baada ya hiyo kupata una maambukizi basi uweze kufanya hivyo. Unaweza kufanya mambo ambayo yale yanahusiana hivyo, isipokuwa hutakiwi kufanya ngono zembe, kwa sababu Utakuwa umepata maambukizi mengine mapya, kwa sababu mwingine ikiwa hali hiyo atasema sasa ngoja niwakomeshe mtaani. Sasa pale unakuta afya yako itakuwa inazorota. Kwa hiyo ni muhimu sasa uende kituo kingine kwa ajili ya kuchekiwa CD4 zionekane kinga zako zikoje, basi uweze kufuata tu utaratibu ambapo utaishi kwa amani kama watu wengine.
Asante dokta.
Kaka, nimesema baada ya miezi 3 upime tena, hata kama ukuja hapa uende tu kituo kingine, kwa sababu nitakupa fomu yako hiyo, na dada pia nitampa fomu yake kwa ajili ya kwenda kituo kikubwa kwa ajili ya kucheki CD4.
Asante. Sawa dokta, nashukuru kwa hilo.
Sawa.
Asante sana.
Mimi nasema hongereni sana, kwa sababu naona umetoa ushauri kidogo. Sawa, ni jambo kidogo lilikuwa ni, lakini nimeweza kujitahidi kupokea majibu kwa hali ya usalama. Nawapa hongera.
Majibu leo yananiliza, kichwani nakiumiza, mbona nilifanya hivyo? Majibu leo yananiliza, kichwani
Kwa nini nilifanya hivyo?
Dunia ni hadaa, ya ulimwengu ni shujaa. Dunia ni hadaa,
Nimekutana na janga kubwa la virusi vya ukimwi.
hata ulimwengu ni shujaa.
Sasa najuta, nimempoteza nimpendaye.
Dunia ni hadaa,
Ningejua ningebaki na mume wangu.
hata ulimwengu ni shujaa.
Ubanda umenipoteza mimi jamani.
Ama kweli nimekubali dunia njia.
Mama, kutokana na majibu ya mwanao, mimi sitoweza kufunga naye ndoa tena. Mimi ni kijana mdogo, naifukuzia dunia. Kwa hilo utanisamehe.
Sawa, nimekusikia. Kwa sababu sio wa kwanza huyu kuumwa maradhi hayo wala sio wa pili. Nimekuelewa. Nimekusikia baba. Mimi siwezi kukulazimisha. Na haya maradhi sio huyu wa kwanza wala sio wa pili, wapo wengi tu na wengine washaenda mbele ya haki. Siwezi kukufosi wala nini. Mwanangu, umeona? Mchuma janga ula na wakwao. Haya baba.
Kweli.
Haya. Umeona mwanangu? Mchuma janga ula na wakwao. Sasa mwanangu, ushalichuma, tukae kitako tulitafune. Si ulisikia pale dokta alivyokuambia kwamba ukienda kuna ni ukienda tena uko ubanda, ukienda kutafuta mambo mengine unapata na vivivo memelea vingine, sijui viviu vingine utavijaza ndani ya mwili, utaasilika utazidi kuasilika mapema, sijui utaondoka zako. Tutakupeleka mwana Kalenge kama usikii. Umejinamia hapo huongei. Umejidulika duli, maanake ulikuwa ukiambiwa husikii. Naenda kwa shoga yangu, naenda kwa shoga yangu, naenda kwa shoga.
Nimekutana na janga kubwa la virusi vya ukimwi.
Hata ulimwengu ni shujaa.
Sasa najuta, nimempoteza nimpendaye.
Dunia ni hadaa,
Ningejua ningebaki na mume wangu.
hata ulimwengu ni shujaa.
Ubanda umenipoteza mimi jamani.
Ama kweli nimekubali dunia njia.
Mtihani wa kuachana na ule mkeo umekuwa hata kazini huonekani bwana.
Ni kweli swala lile la mke wangu la kumpa talaka limefanya mimi nisitokee kazini. Unajua mimi Sabrina nilimpenda sana kaka Stani. Inatokea Sabrina ananizushia mimi vitu vya ajabu. Sabrina anataka mimi nife. Tatizo nini? Kisa mimi nampenda au kisa mimi nini? Nimefanya nini? Ni upendo wangu imekuwa tatizo.
Ni kweli.
Nitaona furaha gani kaka Stani ya mimi kufanya kazi?
Usilie sana wala usikitike sana. Unajua unaongea mwenyewe ananihuzunisha sana. Lakini kama mwanaume unatakiwa kuvumilia. Vumilia. Jaribu kusahau, jaribu kufanya haya yamepita, utulie kabisa kwa sasa hivi. Ucheki afya yako, tulie kabisa.
Kweli inaniuma mimi. Sabrina mimi nampenda, yuko ndani ya moyo wangu. Nimetoa talaka basi tu, basi tu kaka Stani, nimetoa basi. Sikupendezewa mimi mke wangu kuuza ubanda. Mamake alimfuata kwa ajili ya kwenda kumsaidia shamba, lakini naenda kumkuta Sabrina ubanda, anauza gongo. Sabrina anauza na mwili wake. Kweli kweli, Sabrina kumfanya mimi hivi? Sikuelewa katika maisha yetu ya kawaida tulipokuwa tunaishi mimi na Sabrina. Sikutegemea kama Sabrina anaweza kaniambia vitu kama hivi, anaweza kanisaliti mimi. Sabrina kwa siku anatembea na wanaume zaidi ya 20 kweli.
Shukuru Mungu tu. Piga moyo konde. Kweli ulivyo unavyoongea hata mwenyewe naumia na huzunika sana. Kama mwanaume najua jinsi gani mapenzi yanavyoumiza moyo. Najua kweli unachoongea, hata mimi mwenyewe inaniuma sana, inanipeni. Lakini sasa nikupe ushauri tu, sasa hivi ni kutulia kwanza. Shatulia, cheki afya yako kwa sababu sasa hizi kuna ugonjwa huu wa ukimwi mwingi sana huu mtaani. Kwa hiyo ufanye chaguo tena sahihi kabisa baadaye, lakini sasa hivi ni kutulia, kufanya kazi, kujaribu kusahau. Ni vitu kweli vinaumiza sana, vinaumiza, vinaumiza, vinaumiza of course. Hata mimi naumia vile vile. Kama mwanaume naumia. Najua nini naongea. Najua. Najua.
Kunguni anamnyima mtu usingizi sawa, lakini mapenzi, Stani, mapenzi. Mapenzi ni zaidi ya kunguni.
Ni kweli.
Kunguni ni usiku, lakini mchana unaweza ukalala na ukapata usingizi wako vizuri. Lakini sio mapenzi, never ever. Kuna vitu huku kaka Stani, huku kwenye ubongo humu nyuma huku kwenye medulla oblongata humu kuna vitu vinazunguka hivi.
Sasa unatakiwa kusamehe, usijali.
Huku nyuma kuna yani kuna mishipa inazunguka na mwaza mimi mke wangu. Nimetoa talaka basi tu. Hata kula nashindwa.
Usijali, usijali, usijali. Jaribu kusahau.
Nashindwa kula.
Jaribu kusahau, lakini cha msingi hapo shukuru Mungu wewe mzima. Shukuru Mungu wewe ni mzima.
Stani, kaka Stani, mimi ni mzima.
Sahau kabisa. Tena utulie.
Mimi ni mzima sawa, lakini kaa ukijua kwamba uzima wangu mimi unaniletea uchizi. Kuna vitu vinanizunguka. Laiti kungekuwa kuna sehemu unaenda kuflash nyuma huku, mimi ningeflash, lakini kuna mishipa inazunguka huku huku huku. Nashindwa kupata usingizi. Kichwa kinanigonga hapa. Jina lake ndo limejaa ndani ya moyo wangu.
Itabidi ulitoe.
Mke wangu kajaa ndani ya moyo wangu, mimi namtoaje Stani?
Itabidi ulitoe. Cha msingi ni hicho cha kushukuru Mungu.
Natamani hata kumtafuta mganga ambaye anaweza mimi akanisomea akanirekebisha hii mishipa.
Usifike huko, usifike huko. Naweza kumsahau kwa kufanya shughuli zako.
Uliza mimi Stani.
Sawa, nivumilia alafu. Mimi mwenyewe navumilia kama mwanaume na mimi naumia. Ukiona mwanaume mwenzao aumia na ujue wote mnaumia sababu tunajua mambo ya mapenzi. Vumilia tu kwa sasa. Nikupe shauri, vumilia tu. Kweli hali sio nzuri na hii situation sio nzuri unaopitia, lakini we mshukuru Mungu uko mzima. Shukuru Mungu tu uko mzima. Hata mimi naumia sana, naumia. Hicho unachoongea kinaniumiza na mimi.
Sawa, mimi nitakuja kaka Stani. Nitakuja ila naiangalizia hii mishipa ya nyuma huku ambayo inanifanya mimi nishindwe hata kutembea. Inanitia kizunguzungu, yani usingizi nikivuta, yani kama vinapishana, hai. Nashindwa kuelezea. Okay, anyway.
Vumilia. Vumilia. Wewe ni mwanaume, vumilia bwana.
Sawa, karibu kaka Stani.
Haya, si uje kazini.
Nitakuja kaka.
Haya, asante.
Hodi. Shikamoo mama.
Shikamoo na wewe. Umefuata nini? Umefuata nini hapa? Ulichokisahau hapa nyumbani ni nini? Wewe si uliapa kwamba hutaingia hapa nyumbani? Uwanja huu utakuja mpaka hata nikifa. Umefuata nini? Nakwambia ondoka. Toka! Wala kanisa.
Mama, msikilize kijana kilichomleta.
Nimsikilize alichokifanya mnakijua, lakini au mmekisahau?
Pamoja na hayo mzazi, msikilize anachokilichomleta kwanza, tutajua kitu gani cha kufanya.
Msamehe mama, msamehe.
Msamehe mama, bwana mdogo, msikilize kilichomleta.
Nimsamee alichokifanya mkijui jamani? Eh?
Msamehe mama.
Mama, naomba unisamehe.
Usinipigie mimi, sio msikiti wala sio kanisa. Nyanyuka. Mimi sio msikiti wala sio kanisa na kunipigia magoti. Nilijua kabisa utarudi. Kitu gani kimekurudisha? Angalia alivyonyonyoka.
Makubwa mimi naomba unisamehe.
Nilikwambia hivi, asiyosikia la mkuu sharti avunjike mguu. Nimekuweka tumboni kwangu miezi 9, unakataa kunisikiliza mimi?
Mama.
Nikiwa mama yako. Sancho. Hebu angalia ulivyonyonyoka. Mwanamke gani? Nilikukataza kwamba wewe mwanamke usimuoe, lakini ukang'ang'ania ukasema ninapita, imepita na wakati kuchaguliwa mwanamke. Una hukumu wa kuchagua mwenyewe kwa sababu umeshakuwa mkubwa. Angalia sasa iliyokukuta. Samani ya nini? Tizama minywele kama mwenda azimu. Nywele hata kuchana uchani. Mtoto wangu nimekuzaa mzuri, mweupe mzuri. Leo unaenda kuharibika kiasi kama hicho. Unang'ang'ania yule mwanamke kahaba kabisa, anavaa na chupi tu dera, anavaa na chupi mpaka alipozaliwa anaonekana. Mwanamke kweli huyo? Mbavu mkubwa huyo.
Naomba nisamehe mama yangu.
Nikusamee nini? Eh?
Nimekosea mimi jamani. Nimekosa mimi mama yangu, naomba unisamehe. Sikujua kama yule mwanamke ni shetani. Sikujua kama anaweza akawa anafanya mambo yake kwenye ubanda. Nilijua
Ubanda sangine mlikutana huko huko. Mwanamke gani? Nilikwambia hivi, asiyosikia la mkuu lazima avunjike mguu. Sasa yako wapi?
Ndio nishavunjika tena mama.
Eh? Yako wapi? Ukutaka kunisikiliza mwanangu, mimi nimekwambia, nimekuchagulia mchumba mwenye heshima na adabu. Mimi babu yako nilipokuwa kijana alinichagulia mwanaume ndio baba yenu, mpaka nimewazaa mpaka amekufa mikononi kwangu. Leo wewe kukwambia nenda kwa mtu, mimi sitaki kuoa mwanamke kama huyo, nimepitwa na wakati. Mimi nimepitwa na wakati? Unatembelea mikono? Si ni miguu hiyo unaitembelea?
Niliadaika na wembe yake na macho yake ya kizungu mama.
Kizungu na wanawake na macho ya kizungu. Kwani huo kama unataka Waarabu si ungeenda kununua makrimu marosheni ukamrundikia ndani huko akawa mweupe? Na kama unataka minywele si ungemnunulia mawigi akawa nywele za kuteleza? Vitu siku hizi vinanunuliwa dukani. Mwangalie. Hata ndevu siku hizi alinyoa limekuwa kama chizi.
Shemeji, msikilize mama. Si unaona mimi na kaka yako tunaishi mpaka leo hivi? Kuna kitu kimebadilika? Shemeji, msikilize mama jamani.
Mdogo wangu, si unaona mimi na shemeji yako tumekaa mpaka tunafanana sura mpaka watoto sasa tukakaa tunalea wajukuu tena, kumbe mke na mume.
najuta. Hii dunia njia tu mama, naomba nisamehe, nimekosa. Nimekosa mama, naomba nisamehe. Nimerudi kwako kwa angalifu kwa kijiti mama. Nimekosa.
Sasa nisikilize kwa makini.
Tegemea kama ni mwanamke mzuri.
Nisikilize kwa makini, unisikilize. Kama kweli umeamua kurudi hapa nyumbani na kunishika mguu mama yako, mimi nishakutafutia mwanamke. Nimesikia tu mmekosana na huyo mwanamke wako. Nishakutafutia msichana mzuri anayeswali swala tano, anayevaa nguo za madili, sio vichupi. Mwanamke anavaa chupi, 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 mwanamke anavaa chupi. Mwanamke hana hajabeba mimba hata siku moja. Mwanamke amekuwa kiguna njia, eh? Alafu unaniambia nikusamee. Nikusamee kwa lipi? Sasa nakwambia hivi, kama nataka nikusamee, muoe yule msichana niliyokuchagulia. Yule msichana bado yupo?
Mama yupo na anaswali mpaka mkeka unatoboka, mkeka unachanika.
Ndio utakayemuoa huyo msichana huyo mtaa tatu ndio utakayemuoa. Kama una lazi na mimi, kama unanitaka mimi niwe babako, ndio utakayemuoa.
Mama, nakuahidi ya kwamba
Ndio thamani yangu, na wewe ndio unajua upendo wangu uko vipi kwako, na wewe ndio unajua uchungu wangu. Katu siwezi nikavunja ahadi yoyote mimi na wewe mama. Kweli nimeamini kwamba hii dunia ni njia tu.
Nilikwambia asiyosikia la mkuu shaiti avunjike mguu. Umeona sasa umerudi hapa hapa.
Ni kweli mama,
Umekaa tumboni kwangu miezi 9, nimekulea ni mpaka umekuwa mkubwa. Hukutaka kunisikiza. Sasa leo umerudi hapa nyumbani kwenu, mimi nimekusamehe. Kama unakubali masharti yangu, nimekusamehe mwanangu.
kweli mama, nimeamini maji ya moto yasahau baridi mama.
Sasa mimi ameisha. Asante mwanangu, asante. Nimekusamehe. Nimekusamehe mwanangu.
Asante mama.
Aya, asante. Nimekusamehe mwanangu, basi ameisha mwanangu.
Unajua nini John? Toka nimempa talaka yake, lakini nilimpa talaka sawa, si kwa ridhaa yangu, ila tu kutokana na matukio ambayo kanifanyia.
Ndio kwanza.
Umeona? Na jinsi alivyonizushia watu wakataka kuniua. Jamaa kaja kaninyonga hivi. Acha, inaniumiza mzee. Kwa hiyo moyo wangu mimi bado nampenda.
Hawatakiwi kuwaza sana, sio unajua mambo ya maisha. Wanawake wana mambo mengi. Sawa bwana. Wanawake wana mambo mengi. Alafu na vile vile cha msingi kwamba inachotakiwa sasa hivi uangalie swala la maisha. Kwamba maisha yako unaendesha vipi. Ukisema kwamba ufuatie masuala ya wanawake, wanawake wana mambo mengi.
Yaani utakuta mtu unatafuta hela kwa nguvu, analalia kitanda chako, analala kwenye nyumba yako, unamlisha, unamvisha, lakini kitu chake kukitumia kwake inakuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Utakuta ana hela yake, yani anafanya biashara zake, au sio bwana, lakini ile hela yake haingii.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe alikuwa navyo hivyo mke wangu, lakini kafikia kipindi nikampiga liti akaviacha, tukaendelea fresh.
Ndio.
Lakini swala la juzi la kuja kuniaga, anaenda kumsaidia mamake shamba, afu mwisho wa siku naenda kumkuta ubanda,
Mm. Mm. Mbanda.
afu nasikia story kwamba anatembea na wanaume zaidi ya 20 kwa siku.
Kwa siku. Ah, yeah.
Ile swala yani mimi nilikuja nilikukia tu mzee ile,
Sasa lakini unajua mademu sasa hivi mwanangu amejaa tamaa, tamaa. Au labda wewe nyumbani labda kila mtu anajua mazingira anavyogombana na mtu wake. Mimi siwezi kujua sana mazingira ya kiundani zaidi kwamba unagombana vipi na mke wako. Inawezekana hata ila matumizi uache mshikaji wangu. Umeona? Lakini the same pia tuachane nao sababu sasa hivi hata kama ukiacha ndo yale yale unaongelea kwamba hamna shughuli. Kwa hiyo cha msingi kwamba sisi tuvumiliane. Vipi ushapata mwingine au bado?
aise, hapana.
Bado.
Yani sifikirii yani kama naweza nikawa na mwanamke sasa hivi, kwa sababu kuna mchizi mimi kaniambia bwana, hapa tulia hivi hivi, umeona, achana haya mambo stani,
Mwanangu. Ah, stani huyo waje wa nyuma hapo.
ndio umeona,
Ah, mnafanya naye yote kazi sehemu moja. Ah, hata wewe mwanangu umepungua kama mimi sasa hivi unakonda.
kaniambia
Sasa usiwaze sana mshikaji wangu.
hapa masiara na kuhara mzee. Yaani mimi nimeendesha vibaya mno.
Usiwaze sana.
Yaani kutoa talaka ile kulala peke yangu, chumba ni kikubwa mzee. Ulo mzee umemzoea tu.
Au sio?
Mimi nimehara mzee, unaenda chooni unahara. Mwisho wa siku nikienda kujisaidia hakuna kitu kabisa kinachotoka. Yaani kuna vitu humu yani vinavuruga, unajua?
Mimi nikuulize swali moja. Sasa hivi umetoa talaka, lakini je, mpango mwenyewe sasa hivi bibi labda anahitaji bwana, mimi nahitaji nirudi kwangu mimi, je inakuwaje? Kwa nisamehe.
Sanji nataka kurudi, sifikiri kumrudisha mzee. Natoka kati hapa naelekea zangu nyumbani. Unajua John, hakuna kitu ambacho kinauma sana kama kumwacha mwanamke ambaye unampenda. Unajua mimi Sabrina ananiumiza akili yangu sana. Ni mwanamke ambaye amazing yani.
Mm.
Mtoto ana uasili fulani wa Kiarabu.
Kiarabu au sio?
Umeelewa? Wewe kutokana na tukio lile ambalo amenifanyia afu mimi nikamgei talaka, ni kitu ambacho mimi bado kinaniumiza ndani ya moyo wangu. Mimi nampenda Sabrina John.
Unatakiwa uwaze sana. Sababu maisha ni tuseme maisha ni na mapenzi safari ndefu sana unajua. Mimi mwenyewe sio nishagai kuhadisia, sio kipindi fulani hivi cha nyuma na shemeji yako. Shemeji yako nilikuwa naishi naye. Analetea mambo mengi sana ajabu ajabu.
Kwanza cha kwanza mwanaume unatoka asubuhi, unaenda kuhangaika, unaumia huko, unajua unaumia vipi, unaumia kitu maskani mradi maisha yaende afu anakuwa anazingua. Umeona bwana? Mambo yameenda ikabidi mimi nikamchukua kwanza kaenda kampaki kwao. Kama miaka miwili na sehemu hiyo. Umeona? Lakini bado nimemrudisha tena juzi hapa, lakini naona mambo bado ndio yale yale mwanangu. Leo wenyewe nimetoka kumtia vibao asubuhi.
Sasa nini sasa?
Asi ndio hayo hayo mwanangu, nimefika ni si nichukue nimwambie kitu gani, si nimwagiza mwanangu anza kunijibu ile kinyonyo from nowhere, afu unajua asubuhi mwanaume unapokucha mambo kila kitu kichwa kikolesi, unajua unatafuta vipi kuhusu masuala ya pesa. Na bwana mradi maisha nyumbani yaende. Umeona bwana? Lakini sio kesi, wale ni wanawake tuishi nao, wameumbiwa hivyo hivyo. Si unajua?
Jua kitu ambacho mimi nakifikiria kwamba gari yenyewe inatembea, umeelewa?
Umeona bwana?
Ikitembea inamwaga oili ujue.
Mhm.
Sasa na yule anakula.
Ndio.
Je, pata picha kama anakula alafu ni mke wa mtu miaka miwili uko kwao. Je, kama anakula vile vitu vinatakiwa vitoke, vinatokaje?
Ah, so watu najua kule kuna pinch kama kawaida. Watu kule kuna pinch. Mimi najua watu kuna pinch kule kama kawaida.
Sasa mimi hiko ndo kinachoniumiza mishipa huku.
Asa uko naye ndani mwanangu na naye na watu wana pinch zaidi sio wangapi. Je, uko mbali? Najua ndio watu wako na pinch. Bwana.
Mimi nafikiria, unajua mwanamke, yani kila kitu cha kwako wewe, kitanda cha kwako analalia, nyumba ya kwako wewe, chakula, mavazi, lakini bado eti ukija kutaka kutumia cha kwake anakuwa mgumu yani.
Sawa bwana.
Yani chake hataki kigusu, hata mafuta unakuta unapaka hataki. Wanawake watu wa ajabu. Mimi naenda home mwanangu, maana kuna vitu fulani navisikia kwenye ubongo, medula oblongata, yani mishipa fulani, yani sielewelewi mpaka dunia inaenda hivi.
Basi mimi au unatumia kubwa nini mwanangu?
Ah, mimi bangi situmii mzee.
Ah, basi ngoja mcheki mshikaji mmoja afu ndapita huko kwako tuje tuongee zaidi.
Poa, acha mimi nikatulie mwanangu.
Basi haina noma.
Poa jo.
Poa poa poa.
Bajaji. Kaka. Eh? We kaka. Vipi hauendi au?
Naenda pita pita pita. Twende.
Kwani bado mbali?
Tushafika nyumbani hapa.
Ah, pale.
Twende.
Sio unaniambia twende, wewe mwenyeji uko nyuma, mimi nitangulia mbele kweli?
Surprise.
Oh, wow. Kumbe unakaa hapa.
Hii ndio nyumba yangu, yeah.
Asante.
Twende, kuwa huru, ondoa hofu.
Twende wote sasa, kwa nini nitangulie peke yangu?
Twende. Twende, usiwe na wasiwasi. Hapa ni kwako. Unaisikiaje?
Najisikia furaha kujua kwako.
Eti?
Unakaa na nani hapa?
Roho yangu. Usiwaze. Sawa.
Hamna, kawaida tu.
Kuna mwanamke nilikuwa naishi naye kama miaka miwili hivi iliyopita. Lakini ilikuwa si haja, ilikuwa si lengo wewe kutambua mapema, ila kwa sababu na malengo mazuri na wewe
Paswa nikuambie feedback zote za awali, ili mradi kama tunaweza tukaafikiana na tukakubaliana tukaweza kufunga pingu za maisha, lengo kama kufunga ndoa. Yule nilishamwacha kama miaka miwili nyuma huko. Kwa hiyo mimi hapa naishi kama msela tu. Unajua nimevumilia sana, lakini mwanamume yote rijali alokamilika, mwanamume wa Kiislamu haipaswi kukaa peke yake, lazima awe na mwanamke wa ndoa. Sijui unanielewa? Zinaa sio nzuri. Kwa hiyo na mimi nilivyokuona tu pale pale nikaona ni vyema nikafanya fikra kuliko ni kuendelea kukaa mume.
Kwa hiyo
I want to marry you. Nahitaji nikuoe.
unataka kunioa mimi? Sawa, hamna shida. Nimekuelewa.
Nasikia? Sijui hata nihadisie vipi. Mimi katika wanawake hapa duniani niliokutana nao, wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Yaani mwanamke ambaye nashindwa hata kuelezea. Wewe mtoto kwa mapenzi, wewe kama umelogwa. Yaani wewe kama umelogwa. Yaani sitaki kuamini kama ni wewe ambao unafanya hivi vitu.
Kwa hiyo kitu gani ambacho wewe kimekuvuruga sana?
Kwa hiyo unaona hii ni hali ya kawaida kabisa Yasmin.
Mimi naona kawaida tu.
Ndio maana nasema wewe kiboko kama unaona kawaida. Mapenzi? Wewe kiboko.
Basi usijali, nitakupagawisha zaidi ya hapa. Wewe mwenyewe utaenjoy.
So utatubagaisha wengi. Yaani utatubagaisha wengi kama ndio hivyo. Maana nashindwa hata kuelewa. Hata
Ni wewe tu ambaye nitakupagawisha, hamna mwingine yoyote.
hapa tunaongea kwa sababu tuko kitandani, au tukishatoka hapa kitandani tena huko kwingine unaenda kumdanganya mtu mwingine kule. Unajua mimi sipendi mapenzi ya uongo. Nishadanganywa sana. Yasmin, wanawake wengi sana wameniumiza mimi. Hususan mke wangu ambao nimemwacha. Unajua nimekaa miaka 2 bila kuwa na mahusiano kutokana na wanawake wenyewe jinsi walivyokuwa na tabia chafu. Katika maisha yangu huwa sipendi mapenzi ya kitandani. Yaani kama unakuwa na mimi bora na mimi moja kwa moja, lakini usije ukategemea kuniumiza. Ukiniumiza mimi nitakufanya kitu ambacho hutosahau katika maisha yako. Kiukweli mimi nikipenda nimependa. Nikizungumza kwamba wewe ni fundi, basi usipate bichwa na kwenda kuonyesha ufundi wako kwingine. Kwa nini mimi akili yangu itengeneze kwamba nyinyi mkifundwa kule mnaambiwa majicho matatu? Kwa nini mimi niamini hivyo? Yasmin. Kwa nini yani mimi niamini hivyo? Kwa nini mtu usitulie na mume wako tu? Unajua mke wangu mimi nilomwacha kwa siku alikuwa anatembea na wanaume zaidi ya 20. Sasa nikajiuliza huyu mwanamke ana nguvu kiasi gani?
Labda ulikuwa mridhishi ndo maana.
Aha, kwa hiyo unamaanisha kwamba hata mimi kama sikuridhishi wewe basi unaweza ukatoka nje, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Ila unamaanisha nini sasa? Sasa mimi nikawa nahisi yule kama kaota sugu.
Usijali kwa hilo.
Sasa maisha yao sio mazuri.
Usijali kuhusu hilo. Nitakupenda, nitakulinda na nitakupa mapenzi yote ambayo unayohitaji wewe. Ila yaani kinachotakiwa wewe mwenyewe tu uaminifu wako. Na je, nikigundua kuwa una mwanamke mwingine?
Ukiona mimi na mwanamke mwingine, ujue mapenzi ndani yamekufa. Hakuna mwanamme au mtu yoyote ambaye anaanzisha safari, basi ujue kuna tatizo ambalo limetokea na ndio maana akaamua kuanzisha safari. Sasa ukiona na mimi nimeanzisha mahusiano na mwanamke mwingine, ukawa ukijua kwamba humu ndani hakuna mahusiano mazuri. Na tayari mtu, yani kati ya watu wawili ambao wanaharibu mahusiano hususan kwenye mapenzi, basi ni mwanamke. Hakuna mwanamme mgumu mbele ya mwanamke. Nisikize Jasmine, unajua sisi wanaume ni watoto wadogo kwa wanawake. Vile unavyomlea mtoto mdogo, basi ndio hivyo hivyo mwanamume anatakiwa umlee. Sasa Jasmine, utakuta kwamba mimi nimetoka kazini nimechoka, unashindwa hata kunihendo, unashindwa kunipokea, unashindwa kusema pole mume wangu. Hivi unategemea mimi nitajisikia vipi? Kumbe Jasmine tayari una mahusiano ya mtu mwingine, unaanza kunidharau mimi. Vile unavyonidharau mimi na ninavyoona mazingira magumu, basi kaa ukijua nikienda nje kumtafuta mwanamke, basi yule mwanamke mimi huwa ananilisha na kunikogesha. Na mpaka Abdalla Asini nawekewa kwenye maji.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa unaweza ukanisaliti.
No, sina maana hiyo. Yaani kwamba wewe ukinisaliti, mapenzi humu ndani yanakuwa hayaonekani. Mwanamume mara nyingi huwa anamsaliti mwanamke wake au mke wake kila siku, lakini akirudi nyumbani heshima iko pale pale. Lakini mwanamke akianza mahusiano nje, utajua tu ndani. Na kaa mkijua kwamba mwanamke wa ndani huwa anamuogesha mwanamume wa mtu, na lakini mwanamume wa mtu hajali, anarudi kwenye ndoa yake na anaiheshimu ndoa yake. Lakini nyie mkiogeshwa nje ndo basi moja kwa moja. Jasmine, mimi sitaki uumize moyo wangu. Mimi nimetendwa. Kama nimetendwa nahitaji nitulie, nahitaji utulivu. Biashara zangu za bajaji zinaenda vizuri, napakia wanawake wengi, lakini hata siku moja sikuwahi kumtamkia mwanamke yote kwamba nampenda zaidi yako wewe.
Sikia, tambua kuwa hata mimi pia nina hisia, eh? Na nikigundua kuwa unanisaliti nitakufanya kitu kibaya hutaweza kunisahau.
Anyway, hamna tabu. Kwa hiyo
Nakupenda.
nakupenda pia. Nataka tena
Nini?
hicho ulichonipa.
Tulale kidogo afu nitakupa.
Hapana, mimi nahitaji sasa hivi. Oh no, nahitaji sasa hivi baby.
Nimechoka.
Umechoka nini sasa? Unachoka wewe, nachoka mimi. Wewe si unakaa, mimi ndo nashughulika.
Tulale kidogo basi.
Oh, come on, no, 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 no. Jasmine? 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 Hebu acha utani bwana, usiku mrefu. Mchezo gani wa kujificha Jasmine? Jasmine. Uko wapi? Jasmine. Jasmine. Uko wapi? Jasmine.
Yasmini. Samahani boss kwa kupotezea muda wako. Pia nashukuru kwa kukubali wito wangu. Mimi kuna tatizo, nilikuwa naomba unisaidie.
Nakusikiliza. Kama nipo hapa nakusikiliza. Unaweza kuongea tu.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi kuna binti nimempata, na binti ni mzuri sana, nimehitaji niwe naye kimahusiano, lakini kanisisitiza kwamba hatokuwa tayari mpaka mimi nimuoe. Na ukiangalia mimi hapa toka miaka ya nyuma huko tulipokorofishana na mke wangu nikampa talaka, basi kuanzia siku hiyo nikawa sihitaji mwanamke tena. Ila kutokana na swala hili la huyu binti kwamba yeye mwenyewe yuko tayari kuolewa na mimi na amenidhihirishia yuko vizuri na hatonisumbua, kwa hiyo nikaona ni bora mimi nioe, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, siwezi nikakaa bila mwanamke. Kwa hiyo sasa mimi hapa nilipo sina hata shilingi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie, hata kazi zangu za bajaji kwa haziniingizii chochote zaidi ya kupata hela ya kula tu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa kwangu pesa sio tatizo. Nadhani mwenyewe unafahamu. Lakini kikubwa kumfahamu binti mwenyewe. Kwa sababu inawezekana tukamchukua mtu afumsika balaa kama la mwanzo.
Ni kweli, nitashukuru, yani kiukweli, I swear to God, naomba unisaidie
Kikubwa kwanza mlete binti hapa. Tukae naye, tumwangalie na tuangalie tabia zake pia. Kikubwa atakiwa aletwe hapa. Tumwangalie tabia kiujumla. Sisi tukaoa bungila kama la mwanzo, akaja kutusumbua.
kuanzia sasa hivi.
Yeah. Lete. Safi.
Nashukuru.
Asante. Okay, sasa nia kubwa nataka nijue wewe labda wewe utakuchukua kwa shilingi ngapi? Yaani wewe ndio utaniambia wewe alafu mimi niseme sawa au vipi? Dakika ngapi nikupigie tena bosi? Haya basi. Sawa sawa, sio tatizo. Haya. Basi sawa mkuu. Basi dakika 10 nitakupigia. Dakika 10 nitakupigia maana na wage zile tisa zile. Tisa zile, tisa zile. Tisa ya. Tisa zile umeangalia vibaya mzee. Basi mimi kama dakika 10 nitakupigia maana na wageni kidogo. Ah, okay, nashukuru basi sawa. Haya poa.
Samahani boss, maana tumekuingilia ukiwa unaongea kwenye simu, kwa hiyo naomba utusamehe.
Sawa, karibu wewe.
Yule binti ambaye nilikuwa nikikwambia ni huyu hapa, nilimwacha hapo nje kwenye bajaji yangu. Hapo nje kwenye bajaji yangu. Nani binti yangu karibu, huyu ni bosi wangu, amesema atakusalimia, kwa hiyo usije ukafikiria vibaya mimi kukuleta hapa. Vipi? Afai?
Ah, labda nikwambie kitu.
Yeah.
Huyu binti ni mzuri sana.
Nashukuru.
Lakini haendani na wewe kabisa.
Lakini nikiangalia jinsi alivyo na wewe amuendani kabisa. Afu utamsumbua tu binti. Mtoto mzuri kama wote kwa na mtu kama sisi. Tukisema ataendesha lenji, ataendesha lenji. Tukisema leo ataendesha Mulano, ataendesha Mulano. Kwa baskeli tu inakushinda. Huoni utamsumbua mtoto mzuri huyo. Weupe wake utauharibu, huyo atakuwa black. Kijana, cha msingi kutafuta watu wa type zako. Ndio maana wanawake wanakusumbua kila siku. Tafuta mwanamke wa link ya juu wakati link yako ya chini. Ona view mbili, utafuta mtu wa view 500. Uone kama atakusumbua mzee.
Sikilizeni nyie nikwambieni, yaani hata haipaswi kulumbana, kwa sababu mimi ndio mwenye maamuzi ya nani ninayetaka kuwa naye. Sawa? Na suluhisho la tatizo lenu nitaelekeza sehemu tukutane, alafu ndo mtajua nani ninayemtaka.
Vizuri. Huyu mwanamke ana akili sana kuliko wewe mjinga. Najua anaenda kujifikiria sasa. Jifikirie vizuri. Usipoteze bahati yako. Wewe leo kutembea na bajaji la huyu, lakini kesho unatembea na gari ya kwako. Kama hujui nitakutafutia dereva. Mlimani City uko wapi huko? So muda utamwita shemeji wewe. Mbavu.
Asante.
Karibu.
Asante. Siji shekhe yupo?
Na babangu mimi.
Babako wewe.
Yupo ndani.
Naomba nitie na shida naye kidogo.
Haya, karibu.
Haya.
Pita.
Asante.
Ah.
Haya. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu sana.
Haya.
Karibu tukae. Una mgeni wangu.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Nashukuru kwa kusikiza wito wangu na pia
Ndio.
naomba unisikilize.
Sawa, karibu sana.
Shekhe wangu, mimi na tatizo.
Ndio. Sawa.
Kama unavyokumbuka mke wangu wa mwanzo yule ambaye alinikimbia ikiwa ni mwezi wa Ramadhani, akaniacha mimi chungu cha kwanza tu na kwenda kwenye ubanda kuuza gongo na kuuza mwili wake.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Nikaona si vyema nikaendelea kuishi naye, nikampa talaka yake, mimi nikabakia mwenyewe.
Ndio.
Huu mwaka wa pili sasa nimetulia bila ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo Allah mimi kaniona shehe wangu, tena kaniona kwa jicho zuri kabisa.
Sawa. Sawa.
Katika pika pika zangu za kupakiza abiria na bajaji, nimekutana na binti mmoja mzuri sana.
Ndio.
Nimeongea naye yule binti kanielewa, kasema kwamba hana shida yoyote, ni mimi tu, nikiwa tayari basi nimuoe.
Inshallah. Ndio.
Kwa hiyo shekhe, nimekufuata wewe kama shekhe wa kuja kutuozesha.
Ndio.
Kwa hiyo shekhe wangu, mimi nilikuwa nahitaji unisaidie juu ya kusimamia ndoa yangu.
Sawa kabisa. Inshallah, hilo jambo la kheri ndugu yangu. Mwenyezi Mungu kwanza akufanyie wepesi kwa sababu kuna mashehe wangapi wamepita mtaani hapa, walimu wangapi wamepita mtaani hapa. Kuja kwangu kwanza nakushukuru kwa kuniamini. Nasema tu karibuni sana. Kama mko tayari muda wote, mwenzako yupo karibu, unaweza mkaja tukafunga ndoa hapa kaisha. Hilo jambo zuri, ni jambo miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametuamrisha tuoane kwa wema, tuishi kwa wema. Kwa hiyo mimi niko tayari kusaidia katika yote kwa njia yote.
Naam, nitashukuru sana kama utakuja kunifungisha ndoa na yule binti.
Karibu sana, karibu sana muda wote, karibu. Mtume sasa anatuambia mambo matatu akitokea tusiyafanyie ajizi. Kwanza, mtu anapotoka akitaka kuoa au kuolewa, basi aozeshwe. La pili, mtu akisema mimi nitabadilisha dini katika Uislamu, abadilishwe dini. La tatu, mtu atakayekufa maiti isiwekwe ndani tuzike bwana. Ili swala la ndoa ni ibada. Karibu. Karibu, naweza nikamwona mnamtumia kwanza.
Huyu bibi utamuona yuko kwenye bajaji hapo, nimekuja naye.
Basi inshallah aje nimuone.
Basi inshallah.
Inshallah.
Nashukuru sana.
Ah, inshallah.
Binti mwenyewe mimi sijui hapa ambaye.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bibi hali. Hivi umekubali kuona Bwana Sanji kwa nia moja?
Ndio.
Bila kushawishiwa. Sawa. Sasa Bwana Sanji, ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Kwa mtazamo wangu mimi haraka haraka, bibi huyu kwa hadhi yako kwa nayo hafai kumuoa. Huyu anafaa kuolewa na maustadhi kama sisi. Kwanza wewe huyu hapo alipo anataka rashi rashi, marashi anukia, marashi ya Pemba, marashi ya kisiwani. Wewe mambo hayo hutoweza kumtekelezea.
Ndio.
Huyu bibi huyo anataka afundishwe chuo, asome madrasa, elimu ajue. Wewe uwezo huo hutoweza kufanya kutokana na ujana wako uliokuwa nao. Halafu isoshe bibi anataka awe swala tano. Wewe muhuni, wewe msela, wewe mtu wa pombe, wewe mtu wa bangi. Na bibi huyu wapi iko wapi Bwana Sanji? Hii ni mali na nafasi maustadhi.
Ndio.
Kwa hiyo bwana bibi huyu bwana nashukuru umetuletea mke. Kwa hiyo bwana Sanji huyu hakufai nafasi wako sawa.
Hayo na wewe.
Huyu na wa mimi.
Yaani shekhe, nitegemea wewe ni mtu wa maana, unaweza ukanisaidia mimi. Leo hii wewe unanitokomeza mimi.
Sikia nikwambie ustazi, nikwambie.
Naam, naam.
Yaani haina haja ya kulumbana.
Ndio.
Kwa sababu mimi ndio mwenye maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo suluhisho la tatizo lenu au suluhisho la malumbano yenu, kesho nitawaambia wapi tukutane, na tutakapokutana ndio mtajua nani anapaswa kuwa na mimi.
Sawa sawa. Sasa Sanji bwana umefeli. Mimi nitakuwa na swali la kambiga si huko kwa Mwenyezi Mungu. Bibi mpe kauli ni wewe mimi. Wewe bwana wewe ni muhuni, muhuni, mvuta bangi, wewe mtu wa pombe, huyo humwezi. Ajua bwana vijana sasa hivi wasumbufu sana. Bibi kama yule pale anataka apate mtu ustazi. Mtu ustazi ndio ananukia marashi tu. Marashi pote, maudi maudi, maperfume perfume. Mtu wa pombe kama vile ndio anuka pombe kazi gani? Wewe bibi bwana, namuomba Mwenyezi Mungu bibi yule awe mke wangu mimi siku. Utakapoolewa na mimi nitakufundisha kwanza dini, ujue dini. Hapo ulipo nataka dini ujue. Nitakufundisha umjue Mwenyezi Mungu, nitakufundisha ujue ibada zako zote, kwa sababu dunia si chochote. Tusiangalie dunia hapa, tuangalie na kesho akhera tunataka kwenda nini. Hapa dunia na tupe mgongo dunia ili tunusurike tunakokwenda huko. Kwa hiyo utakapoolewa na mimi, ina maana tayari nitakufundisha mambo ambayo ya kumjua Mwenyezi Mungu na kwa karibu Mwenyezi Mungu, na moyo wako kujaa toba na moyo wako kujaa takwa, kuliko yule ambaye atakwambia mimi nitakununulia hiki, nitakujengea hiki, si chochote chochote. Hivyo ni vya kupita, tuangalie akhera yetu kesho itakuwa Mwenyezi Mungu kwa hali gani. Siku akimkufuru Mwenyezi Mungu mahali anachukua mali zake zote, wanabaki wao kama wao walivyo. Kwa hiyo dada, nataka mimi unikubalie nikuoe, ili sasa nikufundishe mambo ya swala, nikufundishe ibada, nikufundishe kusoma na masomo mengine yote ambayo kumjua Mwenyezi Mungu, ili kesho akhera kuishi salama. Lakini kusema ule na mabosi sijui na nani, hawa mabosi wote bosi kwa Mwenyezi Mungu. Siku akimkufuru Mwenyezi Mungu, Mungu anachukua mali zake. Kwa hiyo nafikiri ombi langu utakuwa umenielewa dada yangu. Asante sana.
Mimi sina haja ya kujielezea. Nadhani huyu binti mpaka anafika hapa kapanda bajaji yangu, anajua umuhimu wangu. Aya, mimi najigamba kitu gani? Wewe utamfundisha dini, dini gani utakayemfundisha wewe ambaye mimi nitashindwa kumfundisha huyu? Kuna dini nyingine zaidi ya Islam? Jaa bidini islamia alladhi la yakbalu Allah yawm alqiyama dinani ghairahu dini islam. Na mimi ni nani? Na mimi pia ni Muislamu. Kwa hiyo utakachomfundisha wewe na mimi ndio nitakachomfundisha ubinti. Na ndio maana kuanzia siku ya kwanza nimeonana naye mpaka leo niko naye. Na mpaka nahitaji kumoa kwa ajili ya mavazi yake. Kwa hiyo mimi ndo anajua ndo niko sahihi kwake. Na leo nimekuja naye na bajaji hapa. Nyinyi nimewafuata tu kwa ajili ya kuja kuniozesha mimi. Nimemfuata shekhe kwa ajili ya kuniozesha, nimemfuata tajiri kwa ajili ya kunitolea mahari kwa binti huyu ili niweze kumoa. Lakini sio haya, mnakuja mnanigeuka eti binti mzuri.
Oh, sikiliza wewe, sikiliza. Wewe sikiza, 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 sikiza.
Hiyo ndio
Unajua wewe mtoto mdogo sana alafu hujielewi. Unajua hapo sasa hivi wanaongelea pesa, waongelei bajaji. Kwa sababu hata jamaa wako bajaji mimi namjua. Naweza nikamwambia usiendeshe bajaji na utakuwa uendeshe.
Lakini mimi kimoyo binti naweza kukwambia mimi nakupata bajaji mbili yani. Sababu sitakuwa shemeji yako. Alafu ustazi, haya maisha tu yamebadilika kidogo. Sasa hivi utandawazi, yani utandawazi, dini itakuwepo na mambo yatakuwepo, lakini usimlazimishe mtu kuweka katika maisha magumu eti kuiza ustazi, umvalishe madude asionekane. Alafu nyinyi mara nyingi nyinyi mnakuwa wenyewe mna tatizo sana maustazi. Mwanamke mnamficha mpaka hivi asionekane. Yaani kwa sababu ya wivu tu. Kwa sababu hawezi kuishi hivyo. Yaani wengi kwa hivyo usingempenda. Huyu binti mzuri atakuwa nimchukue mtu kama mimi, tafutie gari yake nzuri, mtoto yani ile. Wewe upo utauona. Afu ustazi ya mambo ya zamani, sasa hivi kikubwa sasa hivi watu wanaangalia hela, wanaangalia pesa. Mama sai. Hayo kama migolone.
Hey, hey.
Mama sai.
Hey, sikilizeni nikwambieni. Kitu gani kinachofanya mpaka mkagombana?
Ah, jinga tena nao.
Mimi si ndo nimewaita hapa? Kwa hiyo mimi ndo naweza kumchagua nani ninayemtaka. Si mnanipenda wote?
Ah, wewe mimi naoma.
Mimi sana na ndio maana niko na wewe mpaka sasa hivi.
Yaani mimi ndo kila kitu, hao wote mimi naweza nikawaajiri hao.
Mimi hapa ndo nampenda huyu.
Ah, yaani mimi wewe nakuajiri na wewe siku ya ndoa yangu uone kwa.
Sikilizeni sasa.
Mbona hajapanda bajaji yako? Kapanda kwangu.
Sasa kuna mtihani mmoja tu nataka niwape. Atakayefaulu ndio atanioa mimi. Je, mko tayari?
Yaani swala mtihani hapa. Mimi ni darasa la 4 nimepiga, la 7 nimepiga, form 4 pale kuna form 6 nimepiga chuo, ndio maana sasa hivi nipo vizuri. Yaani mimi mtihani hapa inapigwa tu 100.
Aya, sikiliza. Sasa sikilizeni. Nakimbia hapa. Wa kwanza kunikamata ndio atakuja kunioa mimi hapa.
Ah. Mitashumta hiyo.
Hilo tu swala mbio tu, wala haina shida. Mimi niko tayari hapa. Mimi kijana nataka kuishi mapisha mbio leo. Twende kazi, mimi niko tayari, haina shida. Kwa hatua 10 ufikisha ukamata, twende.
Sasa hilo. Mimi nishai kukimbiza ngedere na nikamkamata.
Yaani huyu ananikumbusha Mr.
Nimekimbiza digidigi yule nimemkamata. Sawa.
Shumta sijui anaita zile.
Sungura ndo mjanja nimemkamata.
Sasa unikumbusha mbali mimi.
1, 2, 3.
Dunia njia, dunia njia, dunia njia. Matajiri wanakwenda resi, masikini wanakwenda resi, watu wa dini wanakwenda resi. Dunia njia, dunia njia, dunia njia, dunia njia, dunia njia. Masikini wanakwenda resi, matajiri wanakwenda resi, watu wa dini wanakwenda resi. Dunia njia,